Very much. Mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Jana tuliona vitu zilifanyika pale Baringo, lakini ile kitu ilinikula akili sana. Ilikuwa wale vijana walikuwa na nani, Edwin Sifuna. Na Baringo ujue, Baringo ni Kalenjin. Baringo ni Kalenjin na ile community inaitwa Tugen. Tugen ndio wako Baringo. Sasa wale vijana wakamwambia Sifuna, Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, senator wa Nairobi, tena ni secretary general wa ODM. Wale vijana, wale Wakale, wale vijana walikuwa pale Baringo kwa mazishi, wamemwambia, my friend, mwambia baba asishikane na Ruto, asijaribu kushikana na Ruto. Na wale Wakale ndio wanaongea, si ati kabila nyingine. Wale vijana ni Wakale wote, walimwambia Edwin Sifuna, mwambia baba asijaribu kushikana na William Samoei Ruto. Sasa hii kitu inakwambia nini, eh? Hebu tuangalie hii siasa vizuri. Hii kitu inajaribu ku, eh? Kuna some sense mahali. Kama wale vijana ni Wakale wote na wanamwambia Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi, amwambie baba asijaribu kushikana na William Samoei Ruto. Hebu sikiza vile hao vijana walikuwa wanaongea.
Ambia baba.
Mnasema niambie nini baba? Nimwambie aje? Asiingie. Ah, okay. Asishikane na Kasongo. Umesema nyinyi. Ngoja, ngoja, unajua wanasema, ngoja, kidogo, kidogo. Ngoja tu kidogo. Ngoja kidogo. Watasema hapa ni Siaya. Hapa ni wapi? Hapa ni Siaya. Na Baringo mnasema baba afanye nini? Asiingie. Asishikane na nani? Basi, ujumbe.
Umesikizao vijana vile walikuwa wanabonga wakati walikuwa na Edwin Sifuna. I hope umewasikiza vizuri na umeona body language na umeona vile walikuwa na behave. My friend, wacha nikwambie, si ati Wakikuyu peke yao, watu wa Central, watu wa Mount Kenya ndio wamechoka na William Samoei Ruto. Sio Wakikuyu peke yao, sio watu Mount Kenya, watu wote wamechoka na William Samoei Ruto, mpaka sisi wenyewe Bunge la Mwananchi, sisi watu wa Bunge la Mwananchi tumechoka na William Samoei Ruto, tumechoka na William Samoei Ruto. Tumechoka na huyo jamaa. Sasa Ruto sahii anajaribu kutafuta ile kabila anaweza shikilia vizuri, hiyo kabila imsaidie general election 2027. Ndio Ruto anajaribu kutafuta. Hiyo ndo maana unaona Ruto anajaribu kuenda Northeastern, Ruto anaenda Western huko Luyani, Ruto anaenda Coast, yani Pwani, Ruto anaenda Ujaluoni, Ruto anajaribu kuenda Kisii. Hiyo ndo maana Ruto anajaribu kutafuta ile kabila. Sasa anajua ya kwamba mpaka kwao, Yaani mpaka watu wa kwao wamemtoroka. Yaani Wakalenjin wamemtoroka. Sio Wakalenjin wote wako na Ruto, my friend. Hiyo ndo, hapo ndio tuelewane. Sio wote wako na Ruto. Kwa sababu sahii Kenya kila mtu anafinywa. Kila mtu. Ukiangalia house levy, hebu niambie, Wakale wataachwa ati nyinyi ni Wakale msikatwe house levy? Ati Wajaluo wataachwa ati nyinyi msikatwe house levy? Kila mtu anakatwa na kila mtu sahii amefinywa. Sasa mimi kitu najaribu kusema sahii, kitu najaribu kusema, watu washikane. Watu washikane na tusiangalie wewe unatoka kabila gani. Watu washikane na tujue adui ni mtu moja, na tumuondoe huyu jamaa, huyu jamaa aondoke. Kwa sababu tukianza kusema Atio we ni Mjaluo, atio we ni Mkikuyu, atio we ni Mluhya, atio we ni Kisii, atio we ni Mijikenda, atio we ni Masai, we ni Turkana, we sijui ni Borana, we ni Somali, we ni nani. My friend, tushikane sisi kama Wakenya, kama tunataka kuondoa huyu jamaa. Tushikane sisi kama Wakenya, alafu huyu jamaa aondoke 2027. Na mi nasema bila uoga, 2027 huyu jamaa anaondoka. With or without IEBC, huyu jamaa anaenda nyumbani. Nyumbani. Huyu jamaa akuwe na support ya baba, akuwe na support ya Barack Obama, akuwe na support ya Donald Trump, akuwe na support ya Museveni, akuwe na support ya Hassan Suluhu, akuwe na support ya Paul Kagame. My friend, Ruto haezi kuwa president 2027. Hawezi. Haezi kuwa. Lakini sisi Wakenya lazima tuchukue kura kama unajua hauna kura. Kama unajua ulitoka ushago ama ulitoka town kwenda ushago ama ulitoka town nyingine kukuja town nyingine, angalia vile unabadilisha kura yako ili upige kura penye uko. Upige kura penye uko. Ya pili, kama unajua ya kwamba uko na ID na hujawahi chukua kura, please enda uchukue kura IEBC kama ishatengenezwa. Enda uchukue kura. Enda uchukue kura please. Kama wewe uko na ID na hujachukua kura, enda uchukue kura. Ya tatu, wewe ni kijana umetoka shule, hujatafuta, yani hauna ID, enda utafute ID. Kama hauna ID, enda utafute ID. Enda utafute ID. Chukua ID. Ukishachukua ID, enda uchukue kura. Enda ukuwe registered voter. Ukishakuwa registered voter, haya, sasa tushajipanga, sasa tunaenda. Ndio huyu jamaa tuambie ye ni nani. Ndiye atuambie ye ni nani. This time round hakuna kuiba kura. Eh? Kama tallying center itakuwa pale Bomas, alafu tujue kuna kitu inaendelea vibaya pale Bomas, tutaingia hapo. Tutaingia hapo. Tutaingia hapo. Tutaingia hapo. Hatutaki kuona zile ujinga zilikuwa zinafanyika 2022. Yani kwa screen tunaambiwa total registered voter, kwa mfano, total registered voter ni 500,000. Hiyo ni mfano kwa constituency moja. Total registered voter ni 500,000. Hiyo ni mfano natoa. Vote casted, yani zile kura mbovu mbovu, yani zile kura zimepigwa, tunaambiwa ati ni 300,000. Unasikia? 300,000.